Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na kwa ajili ya msaada wake. Nami leo nikiwa na ujumbe unaosema baada ya kanisa la Mbarikiwa kuitwa ya kwamba ni jamii alamu, nami nitaka nizungumze jambo moja kwa upande wa serikali, ya kwamba serikali ya awamu hii ndio taasisi alamu, kwa sababu huwezi ukaita kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambalo limesaidia watu kiwango ambacho tuliokuwa tunaumwa tumeacha, tuliokuwa tunazini tumeacha, tuliokuwa tunaiba tumeacha, tuliokuwa tunatumia dawa, waliokuwa wanatumia dawa ya kulevya wameacha, waliokuwa wagomvi wameacha, waliokuwa wala rushwa maskari wameacha, waliokuwa wapiganaji wameacha, waliokuwa ni wagomvi wameacha. Lakini serikali hii vitengo vyote hivi nilivyovisema vimo. Kuna malaya watu wa serikalini, kuna wanywaji wa pombe ambao bila shaka anakunywa anapoenda kuongea ni kama ana kinyesi mdomoni. Kuna wazinzi wamo, kuna wauaji wamo, kuna wala rushwa wamo serikalini, kuna wapiganaji wamo, kuna wagomvi wamo, kuna watu ambao wanaonekana katika mazingira ambayo ni mazingira yasiyo rafiki yanaleta hasara kwenye upande wa jamii. Pengine nikwambie maana kitu alamu. Huwezi kuleta kanisa alamu la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambalo watoto wake na washirika wanaochungwa ni watu wa kuigwa. Alafu nyie mmo watu ambao mna tabia nyingi chafu, mna tabia nyingi mbaya sana serikalini humu. Wamo watu ambao wana tabia mbaya sana. Kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, maisha yetu tumebadilishwa, kwa sababu tunazungumzia kitu alamu ni kitu ambacho hakileti tija kwenye upande wa jamii na kwenye upande wako binafsi. Yaani hakinaleta hasara kwenye upande wako na kwenye upande wa jamii. Wewe hapo ulipo, mke wako anaumia unapochukua kaba mtu mwingine. Mke wako analia, mke wako anateseka, mke wako anahangaika, lakini analia, anateseka, anavona ya kwamba umemchukua kahaba na yeye umemtelekeza mke wako. Sisi hapa watu wote ambao wana wanawake wanafurahi kuona waume zao wakiwa wanaishi maisha ambayo si ya kujichanganya na ulimwengu. Lakini wewe leo hii unatoka out na kahaba, unaenda kununua kahaba, mwanamke anabaki na mawazo mengi ya kwamba ni kwa nini mwanaume ananifanyia hivi. Unatoka kuna kuja na kumelala na kahaba kule, amekutomasa tomasa, amefanya mambo ya ajabu, unakuja kumpiga mke wako. Mwanamke mpaka analani ya kwamba kwa nini niliolewa. Alafu leo sisi ambao hatushiriki vitu hivyo viovu, ukatuambia sisi ni watu haramu. Nyie ndio watu haramu. Kwa sababu mambo yote mnayofanya hayana tija kwenye upande kipande kikubwa, wengi wao wanafanya mambo ambayo hayana tija kwenye upande wa jamii na kwenye upande wao wenyewe. Unaleta hasara, mwanamke anaumia anapoona unachukua kahaba. Leo hii mnaonea watu, mnaumiza watu, nyie ndio watu haramu. Lakini sisi ambao tunaabudu, huwezi kuleta kanisa la mchungaji Mbarikiwa kitu haramu. Kanisa ambalo limesaidia watu kwenye namna za maumivu na mateso na namna nyingi ambazo zilikuwa zileta kwenye upande wa jamii na kuwaleta kwenye namna ambayo jamii sasa inawafurahia, watu wote wanafurahia. Alafu eti kwamba ni kanisa haramu. Nyie ndio watu haramu. Baadhi ya serikali mmo watu ambao ni haramu. Serikali hii baadhi yenu mmo watu haramu ambao wanaiba pesa, ambao wanapewa kusimamia miradi na vitu vingine, wanachukua zingine, wanachukua rushwa. Ndio nyie watu haramu, ni jamii haramu. Lakini sikuita kanisa mchungaji Mbarikiwa kwamba kitu haramu. Kwa mimi ni waonye kwamba ni kufuru kubwa sana kuita kanisa mchungaji Mbarikiwa haramu. Mnafanya mambo ya ajabu ya ovyo sana. Unacheza na kikaba kwa unakishika, unavaa nguo za uchi uchi, unaishi maisha ambayo hayana mvuto kwa namna yoyote ile. Unakuwa ni mtu ambaye unaonesha tumbo lako muda wote, umevaa nguo ambazo zinastiri mwili, umevaa visuari kwa mwanamke mlioajiriwa serikalini, alafu ukatuita sisi ambao tunajistiri na tunaojielewa, ukatuita kwamba jamii haramu. Tunaoga kila siku, midomo yetu tunapiga mswaki kila siku, tunaogopa ama tutomas tomasi makahaba ama tuna skendo za kuwa na binti mwingine ama kufanya uzinzi, alafu sisi ndio katuita jamii haramu. Tunaonekana kwenye maeneo ya unywaji, mnywaji bia, kwenye vikao ambavyo vinakuwa havina namna yoyote, kwenye michezo mbalimbali, kwenye vitu ambavyo vizalishi, alafu sisi ndio katika jamii haramu. Acheni kufuru kubwa kama hiyo. Serikali ya awamu hii mmejaribu ama mmeingia kwenye rekodi ya kutesa na kujipambanua kwa mko upande wa shetani. Huwezi ukaita jamii haramu imesaidia watu kiwango hicho. Nyie hapo mnaishi maisha mabaya ya ukahaba na uzinzi. Wamo watu serikalini wanaishi maisha ya ukahaba na uzinzi, wanaishi maisha ya laana, maisha ya kufanya maovu mengi. Alafu sisi leo tuko tuliotoka kwenye namna hizo katika jamii haramu. Mimi niseme ya kwamba Mungu hataweza kunyamaza kwa yote mlioyafanya.
Naamini ya kwamba ataipa kisasi, lakini kutuita sisi ni jamii alamu ni kufuru kubwa. Amen.